Ni mwendelezo wa ripoti mbalimbali kupitia Uhondo Online TV, ripoti kutoka mkoani Dodoma. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango leo tarehe 26 Aprili 2022 ameongoza maadhimisho ya miaka 58 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Maadhimisho hayo yamefanyika katika ukumbi wa mikutano wa Jakaya Kikwete mkoani Dodoma, yakienda sambamba na kongamano la Muungano pamoja na uzinduzi wa kitabu cha historia ya Muungano. Akitoa hotuba katika maadhimisho hayo, Makamu wa Rais amesema Watanzania wana kila sababu ya kujivunia Muungano ambao umedumu, kustawi na kuimarika na kuweza kufikia miaka 58 tangu kuasisiwa kwake.
Katika kipindi cha miaka 58 ya Muungano, nchi yetu imepata maendeleo makubwa ya kiuchumi. Baada ya muungano wetu, nchi zetu zilikubaliana kuwa na sarafu moja. Matumizi ya sarafu moja yamechochea sana katika kuongezeka kwa biashara kati ya Tanzania bara na Zanzibar, ambapo tumeona wawekezaji wakubwa kutoka pande zote mbili za muungano wakifanya biashara kwa urahisi bila haja ya kubadili fedha. Aidha, wafanyabiashara kutoka Tanzania bara wananunua bidhaa za viungo na hasa karafuu kutoka Zanzibar, na wafanyabiashara kutoka Zanzibar wananunua bidhaa kama saruji, mbao, maharage na nyama kutoka Tanzania bara. Lakini vile vile wananchi wanafanya biashara za kuuza na kununua bidhaa kila siku katika masoko maarufu ya Kariakoo, Dar es Salaam na Darajani kule Zanzibar, na hivyo kuhamasisha kuongezeka kwa biashara na kipato cha mwananchi. Nia na dhamiri ya dhati ya viongozi wetu Mwalimu Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume kujitoa na kuachia madaraka ya nchi zilizokuwa huru na kuamua kuunda nchi moja sio jambo rahisi. Hivyo ni jukumu letu sisi sote viongozi tuliopewa dhamana ya kuiongoza nchi yetu kuhakikisha kuwa muungano unaendelea kuenziwa na vizazi vya sasa na vijavyo ili kuendelea kufurahia amani, mshikamano na umoja tulioachiwa na waasisi wa muungano. Tuna kila sababu ya kujivunia muungano wetu ambao umeendelea kudumu, kustawi na kuimarika na kuweza kufikia miaka 58 tangu kuasisiwa kwake.
Endelea kuwa karibu na Uhondo Online TV kwa ripoti mbalimbali. Tufuatilie kupitia website yetu www.uhondomedia.com.